Shukran sana kwa kuzidi kuitegea na kukaa nasi hadi sasa kwenye kipindi hiki cha Kudzacha. Kama nilivyokuarifu awali na kukuahidi kwamba nitakuwa nakaa kikao naye katibu mkuu wa chama cha wauguzi humu nchini KNUN ama KUNUN, Seth Panyako kuweza kufahamu kwa kina mkataba ule ambao ulitiwa sahihi kule Uingereza jana kati ya serikali ya Kenya na Uingereza unaenda kumsaidiaje muuguzi yule wa humu nchini. Je, ni wa muuguzi ambaye tayari ashaajiriwa ama ni wa muuguzi ambaye bado hajaajiriwa anatafuta nafasi ya kuajiriwa? Na ni wauguzi wangapi labda watakuwa wanaenda kufaidika na shughuli kama hii? Tukiangalia ndio unaona kwamba mkataba ule unagusia wahudumu wa afya takriban 30,000 watakuwa wanaenda kufaidika kwenda kujiunga na shirika la afya ama shirika la afya la Uingereza ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata huduma. Je, iko vipi? Miongoni mwa masuala ambayo tutakuwa tukiyazungumza hapa naye Seth Panyako. Bwana Panyako, habari ya asubuhi, karibu sana studioni kwetu.
Salama sana Bwana Yeri, asante.
Naam. Moja kwa moja tunataka kujua huu mkataba kwa nyinyi ambao labda munahusika ambao ni washikadau katika sekta ya afya unazungumzia nini kwa labda vile tu mumeudurusu tu kwa juu juu labda?
Ya, kwa Bwana Yeri, ni ukweli wa mambo ni kwamba sisi kama viongozi na washikadau katika Wizara ya Afya ni kwamba hatujaona huu mkataba. Wajua ulitiwa sahihi hapo jana, na tunautarajia kwamba wakati mawaziri wanarudi Kenya waweze kutupa nakala za huu mkataba ili tusome tujue ni mambo gani haswa ambao yako ndani ya mkataba huo, kwa sababu wanasema kwamba the devil is in the details, ndio tujue nini iko kule ndani. Lakini kwa kijujuu tumefahamu kwamba kuna aina mbili ya ndani ya huo mkataba. Aina ya kwanza tumeambiwa kwamba wale wahudumu wa afya kama 30,000 ambao wanasemekana hawana kazi wataenda kufanya kazi kule Uingereza. Na sehemu nyingine ni kwamba wale wahudumu ambao tayari wanafanya kazi katika Kenya wataweza kwenda kufanya kazi kule Uingereza kwa muda fulani, alafu wanarejea Kenya. Alafu kuna wauguzi ama wahudumu wa afya wale wa Uingereza watakuja kufanya kazi Kenya, alafu watarudi Uingereza kwa muda ambao inaitwa kwa Kiingereza exchange program. Ili tujue kwamba ni uchuzi ambao uko kule Uingereza ambao uko hapa Kenya, ili kufanya mabadiliko, kuimarisha viwango vya huduma za afya hapa nchini Kenya. Hiyo ndio tumeelewa kwa uchache ambao tumeelewa, lakini yale kwa kina kabisa itabidi tungojee mpaka waziri arudi, tumwandikie barua atube nakala hizo, alafu ndio tuweze kueleza wenzetu vizuri ni kina nani wataenda na ni kina nani hawataenda.
Kama chama mumeipokeaje tangazo hili kwamba wahudumu wa afya kwamba watapata nafasi ya kwenda kufanya kazi Uingereza?
Ukweli wa mambo ni kwamba inasikitisha, kwa sababu kwanza inasikitisha na inafurahisha. Inasikitisha kwa nini? Hivi karibuni Kenya ilienda Cuba ikaleta madaktari, ikasema kwamba Kenya haina madaktari wa kutosha. Hivi leo tunaambiwa wahudumu wa afya wakiwemo madaktari ambao hawana kazi wataenda kutoa huduma kule Uingereza. Jambo la pili ni kwamba wauguzi ambao mimi naongoza hapa Kenya, upungufu wa wauguzi katika taifa la Kenya ni asilimia ni 72,000, kwa sababu inatakana tuwe na wahudumu wa afya kama 120,000 katika sekta ya umma na ile ya kibinafsi. Na saizi tuko na katika sekta ya umma tuko na wahudumu wauguzi kama 31,000, na katika ile ya private tuko na kama 15,000. Kwa hivyo hii inatupa kama 47,000 hivi. Ukiona 47,000 na tunataka tukuwe na 120, waona tofauti hiyo ni kubwa sana. Lakini yawe vile yalivyo, mimi napongeza hii hatua ambayo imechukuliwa na rais, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba kuna wauguzi ambao wako hapa nchini hawana kazi, na kama wako kwa kazi wameandikwa zile kazi ambazo wanalipwa malipo ambao sio mazuri, yako chini sana, malipo duni.
Duni.
Wengine wanawekwa katika vitu ambavyo vinaitwa kandarasi, wengine wanaitwa sijui NHI, NS, National, wanaitwa hii kitu ambao wanasema Universal Health Coverage. Unakuta mtu analipwa shilingi 50,000 ama 40, wengine 20, wengine wanawekwa katika kandarasi duni 15,000. Kwa hivyo hayo yote ni kama hauna kazi.
Kwa hivyo hao wote ambao wameandikwa katika kandarasi tuni pamoja na wao ambao hawana kazi kabisa, hao ndio tunatarajia kwamba serikali ifanye huu mpango na vile umetiwa sahihi, waende kufanya kazi Uingereza. Hiyo tunaunga mkono kabisa, kwa sababu kule Uingereza mazingira ya kufanyia kazi ni mazuri, mshahara ni mzuri, na sisi kama chama tutajitolea kuhakikisha kwamba zile hela ambazo hawa wauguzi wanataka kule Uingereza kupitia chama chetu tutafungua milango ili wawe na nafasi ya kuwekeza hizo pesa humu nchini, ili wasije wakaleta kwa relatives. Maana hizi pesa wanaleta kwa relatives, wanakudanganya, wanachenga nyumba, wanafanya nini, ukirudi hapa Kenya unakuta hamna nyumba. Ukiuliza inakuwa vita katika familia. Kwa hivyo sisi tutafungua department katika union ambayo itahusika na kuwasaidia hawa wenzetu ambao wataenda Uingereza kuwekeza pesa zao vilivyo hapa nchini.
Bwana Katibu, umezungumzia upungufu wa wauguzi humu nchini takriban 72,000, na tunaona kwamba kila mwaka kuna wauguzi ambao wanafuzu kutoka KMTC, kutoka taasisi za binafsi, kutoka taasisi zile ambazo si za kiserikali. Tatizo hii, changamoto la hawa kutoajiriwa ni nini hadi hawapati nafasi? Na umesema kwamba nafasi za Kenya bado kunahitajika wauguzi wengi zaidi.
Changamoto ambalo liko kubwa humu nchini ni kwamba inaonekana kama serikali haina uchumi wa nchi ni kama hauko vizuri, lakini kwa maoni yangu uchumi wa nchi uko vizuri. Ni wakora wachache ambao wanapora mali ya nchi hii. Unaona kunasemekana kwamba kuna 10 billionaires na tuko na around 40 paupers in Kenya. Yaani wale wako maskini ni milioni 40, lakini tuko na milioni 10 ambao ni matajiri sana. Lakini Kenya iko na mali, lakini hii mali hailindwi vilivyo. Kwa mfano tunapozungumza sasa hivi, serikali za kaunti zimejaribu kuajiri wauguzi tangu ukatuzi ufanyike. Wajua, mimi napenda kusema ukweli. Na mahali ukweli upo lazima niseme. Mahali mtu amefanya vizuri lazima nipongeze. Mahali kuna ubaya lazima nikemee, na siogopi kukemea hata hawe nani. Hata awe rais mwenyewe nitamkemea akifanya makosa. Lakini kwa sasa nasema hajafanya makosa, amefanya vizuri na tunampongeza. Kwa mfano ukienda kaunti kama ya Vihiga imeandika wahudumu wa afya kama 300, kama 500. Na hao wahudumu wa afya kwa miaka miwili sasa hawajapata mishahara. Ukiuliza wanasema kwamba pesa hazijatoka katika serikali kuu, bajeti yao hawezi kustahimili. Na wakati mlikuwa mnaajiri hao watu, mlikuwa mnajua mtawalipa namna gani? Na hao ambao katika hiyo hesabu tuko na kama wauguzi 200. Hao wauguzi 200 bado kuna upungufu wa wauguzi kule Vihiga, lakini hawa wachache ambao wameandikwa hawalipi mishahara. Na unapoangalia katika serikali za kaunti tuko na shida kubwa. Kwa hivyo nafasi kama hii ikitokea kwenda Uingereza, hao wahudumu wa afya 200, nasi za 200 ambao wanaumia kule Vihiga, wao wa kwanza kupewa hii nafasi kwenda kufanya kazi Uingereza kwa sababu wameumia sana kule Vihiga. Lakini shida ambayo iko ni kwamba wakati wataenda, je, wananchi wa Vihiga watakuwa namna gani kwa zile huduma za afya ambazo hazitakuwa zinapeanwa? Kwa sababu hawa wahudumu wa afya ambao wameandikwa ambao hawajapata mishahara, ukienda kama dispensary utakuta ni muuguzi mmoja ama ni wawili, na hawa wawili wote ni wakandarasi na hawajalipwa. Kwa hivyo tukiwatoa kupeleka katika nchi nyingine, tutakuwa tunaleta shida ya upungufu wa wauguzi humu nchini. Lakini mimi kama kiongozi siwezi kukubali watu kuendelea kufanya kazi bila kulipwa, na wale wanalipwa wanalipwa malipo duni. Ni haki yao kuishi maisha ya usawa, maisha ya heshima kama watu ambao wameenda wamesoma. Kwa hivyo mimi nitaunga mkono wao waende, na serikali kuu kufikia sasa ni kama inadhulumu serikali za kaunti, kwa sababu ukiangalia kama national government, ukiangalia kama polisi, ukiangalia kama walimu, ukiangalia jeshi, ukiangalia wale wako katika serikali ya kitaifa, hakuna siku hata moja mishahara yao inachelewa. Lakini kwa serikali za kaunti, hata tunapozungumza leo, ule mkao wa fedha ambao ulikuwa uende kwa serikali za kaunti kwa mwezi wa 5 na mwezi wa 6 bado haujafika. Tunapozungumza hivi leo, ile system ambao wanatumia kulipa pesa inaitwa IFMIS imefungwa. Kwa hivyo hata kama mishahara ninajua itachelewa sasa, kwa sababu wamefunga IFMIS na wanasema itafunguliwa kama mwezi tarehe 15 mwezi wa 8. Na saa hizi wahudumu wa afya ama wahudumu wote wa umma katika serikali za kaunti hawajalipwa mishahara na IFMIS imefungwa.
Je, ni tatizo la sera? Kwa sababu Kitu kama hichi inaweza kuwa kwamba zile sera zilizopo za kugawa hizi pesa ndio matatizo. Je, bunge la seneti halifanyi kazi yake inavyotakikana kuhakikisha kwamba wao, maanake wao ndo wanafaa kuwa walinzi wakuu wa serikali za kaunti?
Wajua Kenya ni nchi ya vichekesho na vituko. Tunaongozwa na vituko na vichekesho na wizi. Kwa sababu asilimia 15 ambayo iko katika katiba kwamba iende kwa serikali za kaunti haiendi. Wanasema pesa hazipo. Lakini sasa kama hizo pesa hazipo, na huku mimi siwezi kulaumu Senate ama National Assembly kwa sababu wao walifanya budget yao wakapitisha, wakasema hizi hela ziende kwa serikali za kaunti na hii ibaki kwa serikali ya kitaifa. Ile ambayo ilibaki kwa serikali ya kitaifa ipo, kwa sababu serikali ya kitaifa inaendesha miradi yao bila kusitishwa ama kusimamishwa kwamba hakuna hela, mishahara inalipwa. Lakini ukiangalia wizara ya afya ambayo imekaduliwa kinyume na sheria ikapelekwa katika serikali za kaunti, imezauliwa huko. Tunakuwa kama watu waombaomba maskini, tunakaa, unaona mtu anakaa miaka miwili hana mshahara. Hii ni maisha ya aina gani?
Bwana Panyako, kidogo unasema wizara ya afya, sekta ya afya imegatuliwa kinyume na sheria kivipi? Kwa sababu ni miaka 8 saizi
Iligatuliwa kinyume ya sheria, na hiyo ilikuwa ni mjadala mkubwa wakati wa mwaka 2013 mpaka 14. Singependa kurejelea, lakini watu wote ambao wameufuatilia huu mjadala wanajua kwamba huu ukatuzi ulifanya kinyume na sheria, kwa sababu katiba ya Kenya ilisema kwamba National Referral Health Facilities zitakuwa ni majukumu ya serikali ya kitaifa. Lakini wakati walifanya ukatuzi walichukua hospitali zote ambazo zilikuwa katika National Referral System wakazitawanya, wakapea katika serikali za kaunti, wakawacha tu Mathare, wakawacha Spinal, Kenyatta na Moi Referral. Hizo haziwezi kuwa system ya National Referral, kwa sababu kwa kila sehemu ya kaunti katika taifa hili mwananchi ana haki ya kupata huduma za kitaifa. Na ikiwa walichukua zote wakaweka kwa counties na hawachafuatisha pesa, unajua hizi huduma zilienda, na kwa sababu wale walitengeneza katiba walikuwa wanajua, walipoweka 15% walijua health services inabaki national, na ile inaenda kwa county ni ile ilikuwa ya county health services ambayo kina level 3 dispensaries na kurudi chini, ile ambayo inahusika na mambo ya prevention, yani kuzuia magonjwa, mambo ya public health sana sana ndio ilikuwa huko, mambo ya sewage, mambo ya kutengeneza mitaro na kuhakikisha kwamba iko sawa sawa ndio ilienda kwa county, mambo ya immunization.
kina level 3 4 kuzuia maambukizo.
Lakini sasa wajua walipeleka kila kitu, lakini pesa ambazo zilifuatwa hazikukuwa zimewekwa katika katiba. Kwa nini nasema hivi? Kuna ushahidi. Ukiangalia katika Abuja Declaration ya mwaka 2000 wakati Moi alikuwa rais, ilisema kwamba mwanachama wa OAU wakati huo alikuwa atatenga asilimia 15 ya bajeti ya nchi kwa wizara ya afya. Kwa hivyo ikiwa wizara ya afya ilikatuliwa na counties zinapewa asilimia 15, inamaanisha hiyo asilimia 15 ambayo inaenda kwa counties ishughulikiwe mambo ya afya peke yake. Ndio tunasema kwamba ukatuzi wa afya ulifanywa kinyume na sheria. Yeah.
Ni sawa, swala hilo tu kidogo tulitenge, tuangalie hili ambalo tumekuja kulizungumzia leo. Uhusiano, ushirikiano wa Kenya haujaanza leo, uko na takriban miaka 30 kuhusiana na sekta ya afya. Wale wauguzi ama wahudumu wa afya kutoka Uingereza kuja Kenya watakuja kusaidiaje ajenda ya nne ya serikali ya Jubilee ya awamu hii ya pili, ambapo ni kuzungumzia kwamba afya kwa wote ama UHC zaidi. Itaafikiwaje UHC kutokana na ushirikiano huu wa Kenya na Uingereza?
I think jambo la kwanza ni kwamba ni wanaita kwa Kiingereza medical tourism. Hiyo ndio itakuwa kwa upande wa sisi kama wahudumu wa afya, tutakuwa tunapata umuhimu wa kutembea katika nchi nyingine na kufanya tourism ya kawaida, kutembelea. Unajua wakija hapa hawa wazungu, unajua kawaida wana pesa kuliko sisi. Watakuwa nafasi ya kwenda kutembea katika huko mbuga za wanyama huko Masai Mara na wapi, na huko watakuwa wanaleta foreign exchange. Lakini unajua sisi tukienda kule kwao pesa yetu ni kidogo, tutakuwa tumeenda kufanya chapa kazi. Hakuna tourism tumeenda kufanya huko, tumeenda kuchapa kazi. Lakini pia tutakuwa na nafasi ya kuangalia malkia anaishi wapi, tunaangalia angalia streets ambazo zimekaa salama, na tunaangalia vile wanaendesha hali yao huko, vifaa vya kufanyia kazi na masaa ya kufanyia kazi huko ni machache kuliko huku. Kwa hivyo wao wakija huku pia watakuwa wanaangalia vile tunafanya kazi hapa Kenya, Afrika, ile changamoto gani ambazo tuko nazo, na labda kuna mambo ambayo tunafanya vizuri kuliko kule kwao, kwa sababu kama kawaida wajua wauguzi wa Kenya ndio wameelimika kabisa, wako na ujuzi wa hali ya juu duniani. Kwa hivyo sisi tunaheshimika Duniani wauguzi wa Kenya. Unapoona tunacheza, kwa mfano rais amekuwa kule Uingereza, angeuliza ni nani ambao wanasimamia mambo ya National Health Service kule Uingereza. Utakuta viongozi wa health service kule Uingereza kwa wingi ni wauguzi, lakini ukicha hapa Kenya tunaambiwa kwamba hata hivi sasa tunapozungumza Directorate of Nursing Services katika Wizara ya Afya na wakora waizi wako huko wanawafukuza, wameivunja completely, wanatoa, wamechukua ofisi ya ambayo ilikuwa inafanyiwa na Director of Nursing Services, wameweka daktari hapo. Sasa daktari anafanya kazi ya nurse, ati daktari amekaa Afya House kuwa ana post nurse, ati amesoma mpaka PhD, ati you are a surgeon, kazi yako ni kukaa kwa ofisi ya Director of Nursing Services kupost nurses. Unajua tuna waste resources hapa Kenya. Hapo Afya House ukienda utakuta madaktari zaidi ya 500. Unajua wanafanya nini? Kwa hivyo wakija hapa watakuja kusoma vile uongozi vile. Kwa nini tuna shida kwa health system hapa Kenya? Wametoa wauguzi wanaweka kando. Mpaka sasa hivi wanataka kubadilisha sheria eti Directorate of Nursing Service ambayo iko kwa Act ya 2017 itolewe. Lakini kule Uingereza kama rais atachukua nafasi kuongea na viongozi huko, watajua kwamba nurses wamewekwa kipao mbele kwa mambo ya policy formulation na uongozi wa wizara ya mambo ya afya kule Uingereza.
Naam, tukiachana na hilo manake kidogo naona ni swala tata. Tuangazie swala la COVID-19 ambalo limeathiri takriban miaka 2 sasa hivi. Sekta yako ambayo ni ya wauguzi wameathirika vipi na COVID-19 na mnatarajia mambo yatabadilikaje katika siku za usoni?
Mambo ya COVID-19 hapa Kenya kwa wauguzi yametuathiri vibaya sana. Matatizo ambayo tulisema wakati tulikuwa tunaenda mgomo ambao ulikuwa ni mbaya sana hapa nchini, ambao sisi wenyewe tumeona ulikuwa mbaya sana, ilikuwa ni ukosefu wa vifaa vya kufanyia kazi, ambao hiyo shida bado inaendelea. Ukienda katika hospitali unakuta hakuna vifaa vya kufanyia kazi. Hata hospitali zetu kuu kama Kenyatta, ni vile sisi tumeamua tuangalie, tuchukue mtindo mwingine wa kufanya kazi. Sio kila siku utakuwa unapiga kelele, unaenda mgomo. Saa ingine unasema hapana, tubadilishe, tuangalie kama tunaweza kuwa na matokeo mazuri kuliko yale ambayo tumekuwa nayo. Lakini si ati kunyamaza kwetu kama viongozi kunamaanisha kwamba hakuna matatizo katika Wizara ya Afya. Bado kuna upungufu wa vifaa vya kufanyia kazi, hakuna madawa katika hospitali za kaunti, wauguzi bado wanakufa kila wiki kutokana na ugonjwa huu wa COVID-19, hakuna bima. Kama hata mishahara haijalipwa miaka 2, utakuwa na bima? Kama hata saa hizi IFMIS imefungwa, third party deductions hazipelekwi, bima itakuwa namna gani? Ukienda hospitali na kadi yako NHIF, hospitali zinakataa, zinasema NHIF haifanyi kazi kwa sababu hawajatuletea pesa.
Mwajiri hajalipa.
Kwa hivyo hayo matatizo bado yako, upungufu wa wauguzi bado ni kero kubwa katika hospitali zetu, haswa saa hizi ambapo ugonjwa huu wa COVID-19 sasa umekuwa mkubwa sana. Namba zimeenda kwenda juu, vitanda vimejaa, unaona kwamba hata oxygen imepungua hapa Kenya. Na mimi nashangaa, naona nasikia kwamba kuna kaunti yangu kule Kakamega mahali mimi nazaliwa, ati kuna mitambo ya kutengeneza oxygen ati imekwama Mombasa, ati kwa sababu hakuna milioni 8 ya kulipa ushuru. Na sisi tulipewa milioni kama 700 ya mambo ya COVID-19 Kakamega, tukaenda kununua makaburi. Na sisi Kakamega tukikufa tunazikana nyumbani. Kwa hiyo priorities ya viongozi katika nchi hii iko upside down. Kwa sababu mtu anajua nikitoa milioni 8 nilipe mtambo ya oxygen sitapata kickback. Lakini nikinunua shamba iko kickback. Ndio unaona sasa mtambo ya oxygen inakaa kwa milioni 8. Hii ni aibu ya aina gani? Kama ulipa hiyo milioni 8, leta mtambo yaanze kufanya kazi, mfuatane na serikali on the refund.
Changamoto ya idadi ya wauguzi kuwa chini, vipi tutaweza kuhakikisha hali hii inaweza kurekebishwa na kwamba idadi ya wauguzi iweze kuongezeka kama ulivyosema, hususan wakati kama huu ambapo janga la COVID limeingia, idadi ya wauguzi ni wachache, imebidi wengine wanafanya masaa mingi zaidi?
Jambo muhimu ni kwamba ni lazima serikali na wale ambao wamepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Kenya wanapata afya ya kutosha waweze kukaa na viongozi na washikadau watuulize kwamba tunataka tuwe na wauguzi wangapi na wahudumu wengine wa afya kwa ujumla wangapi, kwa sababu kuna zile standards ambazo zimewekwa na World Health Organization na pia zimewekwa na International Council of Nurses kwa sisi wauguzi, na pia zimewekwa na Nursing Council of Kenya kwa sisi ambao tunaangaliwa na wauguzi. Kwa hivyo hizo rates ambazo zimewekwa, kwa mfano ukienda ICU unaambiwa kwamba mgonjwa mmoja awe na muuguzi mmoja. Ukienda kule labor ward unaambiwa mama mmoja, wauguzi wawili. Ukienda kule general ward Wagonjwa sita, muuguzi mmoja. Kwa hivyo haya yote yakiangaliwa na tupike hesabu vizuri, tujue upungufu huu ambao upo utabadilishwa namna gani. Kitu ya pili ni kubadilisha sera ya serikali. Serikali iweze kuchukua mambo ya afya na kuiweka kipaumbele, sio vile imechukua mambo ya afya imeweka nyuma. Ukianza kusikia ni nani wachalipwa mishahara hapa Kenya, watu wa afya wachalipwa mishahara. Ukitaka kusikia ni wapi ambao mazingira ya kufanya kazi ni mabovu, ni watu wa afya. Kwa hivyo ningependa afya ichukuliwe kwa na maanani sana vile jeshi linavyochukuliwa, maanani sana vile Judicial Service Commission wa majudges wanavyochukuliwa, ichukuliwa maanani vile polisi wanavyoangaliwa. Lakini ikiwa kama wizara ya afya itakuwa tu ni mahali pa kufanya biashara na wizi, unajua mimi nashangaa sana, kila mwaka unasikia kwamba EACC inatoa tarakimu za kuonyesha ni nani mfisadi kabisa. Ukiona kwa hizo namba zikitolewa, polisi number 1, afya number 2. Kama afya ni number 1, polisi ni number 2. Lakini something surprising, sijawahi kuona mtu yote kwa idara ya afya akishikwa akifungwa ati ameiba.
Tuweke matumaini kwamba jambo hilo labda litatokea katika siku za usoni.
Kwa hivyo ufisadi lazima tupikane na ufisadi katika wizara ya afya. Ni lazima tubadilishe mtazamo wetu kama taifa katika wizara ya afya na tufungue mjadala ambao uta improve maisha ya Wakenya. Yeah.
Kuna hili swala, wakati mmoja nimekusikia ukilalamika kwamba kuna baadhi ya wahudumu wa afya wameajiriwa, wapo kazini, walienda kwenye mgomo, alafu mishahara yao haijatoka. Jambo kama hili nilikuwa ni kaunti ya Kisii kama sijakosea, na kaunti ya Kisii, sijui wamefikia wapi hadi kufikia sasa.
Kisii,
Na je, mhudumu anapogoma sheria na haki yake iko wapi?
Wajua, kugoma ni jambo ambalo mimi kama kiongozi silipendi kabisa, kwa sababu mgomo katika wizara ya afya inamaanisha kifo, inamaanisha kuangamiza na kuumiza wananchi na wagonjwa ambao wako hospitalini. Lakini ndio uone tumeshiriki mgomo, ni lazima tumejaribu mazungumzo, tumeandikiana mabarua, mikataba imewekwa, na hiyo mikataba wamekataa kuizingatia. Kwa sababu kwa mfano upande wa Kisii County utaona kwamba wakati mgomo uliisha, mahakama ilitoa amri kwamba wauguzi wote warudi kazini na walipwe mishahara. Mambo yote ambayo yametokana kulingana na huo mgomo, wakati ambao walikuwa kwa mgomo, mahakama itatatua wakati inamaliza hiyo kesi. Kwa hiyo tulitarajia kwamba watu wote warudi kazini. Wengine wakarudi kazini kule Kisii, wengine wakafukuzwa mahali pa kufanyia kazi, na wengine wakaachwa wakaendelea. Karibu nurses 70 na kitu ambao walirudi kazini kule Kisii na hawakufukuzwa, wamefanya kazi tangu warudi kazini mpaka leo hawajalipwa mishahara yao. Na wengine walifukuzwa hawajarudi kazini. Tumeenda mpaka conciliation kwa wizara ya labor ambao ilikuwa inachea mambo ya conciliation, na ripoti ikasema kwamba hao wauguzi waliondoka kazini mwao kulingana na sheria ya Occupational Health and Safety Act, ambao mahali pa kufanya kazi palikuwa pamekuwa hatari. Tulikuwa tunapewa vifaa ambavyo havifai. Hata Kenya Bureau of Standards walifanya uchunguzi wakaona kwamba zile vifaa ambazo tulikuwa tunapewa zilikuwa mbovu na zilikuwa zinasitisha maambukizi katika wahudumu wa afya, nurses wakiwa hali ya juu, kwa sababu wao ndio wengi na wao ndio wanafanya kazi, wanakaa na wagonjwa muda mrefu kuliko mhudumu yoyote wa afya. Kwa hivyo Kenya Bureau of Standards ikaunga sisi mkono. Sasa tuliposema kwamba mambo haya yarekebishwe, tupewe bima ya afya na tupewe bima ya maisha ambayo haipo mpaka leo, tukasema mazingira yamekuwa mabovu na tukaondoka. Kwa hivyo wakati ambapo mahakama ilisema turudi kazini na sisi tunaheshimu sheria tukarudi, Kisii County mpaka leo imefungia wauguzi wengine nje na mahakama imesema warudi, conciliation report imesema warudi, na mahakama pia ilisema hata tunapongoja kufanya uamuzi kwa hii kesi, tunahimiza union pamoja na waajiri wao ambao ni county government waendelee na mazungumzo ili kupata mwafaka. Lakini serikali ya Kisii imekuwa iko na, unajua wanachukua mambo ya union ni kama wanaifanya personalized. Inakuwa ni kama mtu akirudi kazi akipata mshahara ati Panyako atakuwa ameshinda, huo fulani atakuwa ameshindwa. Mambo kama hayo. Naona serikali ya Kisii inataka mafunzo kwa sababu gavana wa huko ni rafiki yangu na naona kama anataka kumaliza vibaya. Unaona kaunti zingine kama kwa mfano kama
Je, ni gavana wa kulaumiwa ama ni kuna hii
ni gavana wa kulaumiwa? Shida ile iko Kisii sio Public Service Board. Public Service Board wanakuwa dictated na governor. Governor anasema hawa watu wasirudi kazi.
Lakini sasa ukienda mazungumzo unakuta mtu anakuambia kutoka juu, tumeambiwa wasirudi kazi kutoka juu. Kutoka juu ni wapi?
So nyinyi mtachukua hatua gani labda, kwa sababu hadi kufikia sasa hakuna hatua ambayo imechukuliwa?
Tushachukua hatua kulingana na sheria na nimekuambia kwanza mahakama ilitoa amri na tukatii amri tukarudi kazi, wakatufukuza. Ya pili, mahakama ilisema kwamba tuendeleze mazungumzo, maana union na employer, kitu kubwa ni mazungumzo, kitu kubwa sio migomo, kitu kubwa hata sio mahakamani. Tukaenda mazungumzo, ripoti ikatoka kwamba warudishwe kazini, tukawapea hiyo ripoti, wamekataa kutimiza. Hivi sasa tumerudi mahakamani. Mahakama itakapotupa tu amri kwamba sasa warudi kazini bila kushurutishwa na bila kufanyiwa chochote, hapo ndipo sasa kama hawatarudi tutaanza kuwashika na ile inaitwa contempt of court. Kwa hivyo sisi hatutishwi, na mimi niko 100% sure mambo ya Kisii itakuwa salama. Ukiona kama Busia wamelipa mishahara miezi miwili, ukiona mtu ako na payslip yake inaonyesha tax imeenda, deductions zimeenda za loans na kadhalika, lakini mshahara haiko wapi? Kwa benki. Hii inamaanisha watu wamekula pesa ya hawa watu, kwa sababu utalipa ushuru namna gani kama hujalipa mtu mshahara? Hiyo mambo inafanyika hata Taita Taveta. Haya mambo yanafanyika kote nchini, na kwa zile kaunti ambazo zilishiriki mgomo ni karibu saba peke yake ambazo zimebaki zinasumbua, zingine zote wamerudi kazini. Yeah.
Tukimalizia malizia mazungumzo haya, tumeona kwamba kumekuwa pia na migomo katika kaunti ya Nairobi, wahudumu wa Nairobi wakilalamikia kwamba wamebaki katika tatizo la kwanza, wamebaki katika ngazi moja bila kuongezwa, bila kupandishwa cheo. Wanapata kwamba wengine wamekuja nyuma yao, wameajiriwa nyuma yao, wamewaruka. Alafu kuna wale ambao walikuwa katika ile serikali ya kwanza, ile serikali ya municipal kabla ya ingia katika serikali hii ya kaunti. Tatizo hili labda limefikia wapi? Labda chini ya NMS mumepiga hatua gani kuafikia kwamba sekta ya afya Nairobi imerudi sawa?
Ndivyo ulisikia nikikwambia kwamba tumebadilisha mfumo wa kufanya kazi.
Naam.
Serikali ya county Nairobi Metropolitan Services walienda kotini kupinga mgomo ambao tulikuwa tumeandaa. Lakini mahakama ilipoangalia zile steps ambazo tulikuwa tumefuata kujaribu mambo ya kupandishwa ngazi, mahakama ikakubaliana na sisi kwamba ni kweli tumedhulumiwa na ikaamuru Nairobi Metropolitan Services kufanya kupandisha vyeo wauguzi na wahudumu wengine wa afya. Listi ikatolewa ya kupandisha vyeo, majina yakatolewa, na mpaka sasa hivyo vyeo ambavyo vilitolewa na hela zilikuwa zimetengwa hawajapandishwa cheo. Na ndio unaona kule Afya House wanataka kufukuza nurses watoke, kwa sababu wakishatoka huko hakuna vile utaenda huko kufuata haki yako, maana hawa ni wa national government. Kwa hivyo tunazidi kufuatia mambo hayo katika mahakama ili hata jana ndio nimeandika barua kwenda kwa Public Service Commission kwamba sisi ambao walitakana wakuwe promotion hawajakuwa promoted. Kwa hivyo tunataka tupewe list hii ambayo ilikuwa imetengenezwa ili tujue tunaporudi mahakamani tuseme kwamba hawa list imetoka, hawajapewa barua na hawajapewa promotion. Kwa hivyo hiyo ndio jambo ambalo tunafanya, na unaona mahakama pale iliingilia kati na ikatusaidia. Kwa hivyo tunaanza kuwa na imani kwamba mambo mengine si lazima mgomo. Ikiwa mahakama inaweza kutoa amri kwamba watu wapewe promotions, hakuna haja ya kwenda mgomo tena kwa mambo ya promotion, kwa maana tunajua kwamba ikiwa yale ambayo tunaitisha ni sawa na ni haki yetu, tuna hakika kwamba tukikimbia mahakamani itatusaidia. Shida ambayo tuko nayo mahakama hapa nchini ni kwamba wanapuuza wauguzi. Unaenda kule, tukienda tu mgomo, kila kitu iko kwa news, unasikia tu illegal go back on work, order imetoka. Lakini mara tunapoenda, tunaporudi tu kazini, mahakama inasahau, kesi zinasongeshwa na tumeenda under certificate of urgency, lakini unakuta mahakama imekalia kesi zetu hata miaka miwili mitatu. Sasa tunaanza kuchoka, tunaanza kurudi nyuma, tunaanza kutafuta mgomo tena. Kwa hiyo mahakama pia ina contribute kwa migomo ya wahudumu wa afya hapa Kenya kwa kupuuza cases ambazo zimewekwa huko za wauguzi. Yeah.
Mikataba hii ya utendakazi inapowekwa, mbona kila siku unaona kwamba kutoka kwenu mnalaumu sana mwajiri ndio hajatekeleza mkataba wa mwaka fulani hadi fulani, mkataba wa mwaka fulani hadi fulani? Nani ambaye hukosea katika kutekeleza haya mikataba CBAs hizi ambazo nyinyi huwa mnaweka na serikali ama na serikali za kaunti?
Wajua, sisi kama Wizara ya Afya, nimesema kutoka mbeleni, tumedharauliwa na kutupwa kule kwa serikali za kaunti kinyume na katiba ya Kenya. Ilikuwa ni kwamba twende tumalizwe na magavana huko, lakini tulipoingia huko wakajua kwamba sisi pia tunaweza kusimama na kutetea haki zetu. Tulifanya mkataba mwaka 2017 Ambao ulisema kwamba tulikuwa na mgomo ambao ulichukua muda wa miezi 5. Na baadhi ya makubaliano ambayo tulikuwa nayo, ya kwanza ilikuwa ni kwamba nursing service allowance ilikuwa iongezwe kwa muda wa miaka 3 mpaka ifike 30,000. Ni hospitali moja peke yake Kenya ambayo inalipa wauguzi wao 30,000 nursing service allowance. Hiyo ni Moi Teaching and Referral Hospital. Pia tukasema uniform allowance itaongezwa kwa muda wa miaka 3 ifike 25,000, maana inalipwa mara moja kwa mwaka. Ni Moi Referral peke yake inatekeleza hayo. Sasa jambo lingine ni kwamba wauguzi walikuwa walipwe mishahara yao ambayo ilikuwa imesimamishwa kwa muda huyo miezi 5. Kaunti zote 46 zikalipa hiyo mishahara, lakini kaunti moja ya Murang'a haikulipa. Tukaenda kotini kupigania kwamba hao walipe because out of 47 ni moja haijalipa. Wajua nini? Judge anaanza kusema ati we have not sued parties, akatupilia kesi yetu mbali. Yaani hiyo ni unyama. Hata kama umehongwa vitu vingine, natakana utumie akili, kwa sababu hii ni haki. Wewe unaona huyu mtu, hata sheria inasema huwezi kudismiss kesi ya mtu on party misjoinder. The court has the powers kuleta mtu yeyote ambaye hayuko mahakamani ambaye anatakana kuwa hapo. Lakini nashukuru kwa sababu kuna judges wengine katika taifa hili ambao hawezi kuhongwa, ambao hawezi fanyiwa chochote. Na mimi naambia, ikiwa kweli kuna mtu ambaye anaharibu mahakama wako, na sasa tumefika mahali ambapo tuko tayari kutoa taarifa kwa majudges ambao wanaharibu mahakama, kwa sababu sahii one charge kesi imerudi kwa kotini, the same court, lakini huyo judge mkorofi alitolewa huko. A different judge saizi amekubali kesi iendelee kwa sababu hii ni haki ya wa nurses. Ni kwa nini mtu anadhulumu wengine kutumia cheo ambao amepewa? Kwa hivyo sisi tumedhulumiwa, na naambia ambaye anasimamia judiciary, ikiwa kama wataendelea kusema kwamba hawatajiregulate, kwa sababu sisi nurses tunajiregulate through Nursing Council of Kenya. Wewe ukicomplain kwamba wewe umewahi kusikia kwamba mgonjwa amelalamika kwamba hakuhudumiwa vizuri, alafu ukienda kwa bodi ya madaktari ama ya nurses anafukuzwa? Lakini hawa Judicial Service Commission, ukileta malalamishi kuhusu judge, wanasema independence of the judge, wanatupilia mbali. Na ndio unaona hii mambo ya BBI wenyewe wanataka wananchi waiunge mkono, kwa sababu kama judiciary haitaki kuangaliwa na mtu yeyote, basi tutasema ombudsman ikuje, kwa sababu hawa they don't want to do self regulation. Kama humwezi kujiregulate nyinyi judiciary, tuta force regulation externally.
Shukran sana. Ni katibu mkuu wa chama cha wauguzi humu nchini KNUN. Kama unavyomjua yeye huzungumza kutokana na hisia na kutokana na mambo anavyoelewa, kutokana na anavyoijua na anavyowatetea kwa haki na kwa udhabiti kabisa wauguzi wa humu nchini. Amefurahia pakubwa sana ushirikiano kati ya Kenya na Uingereza, akisema itaweza kuwasaidia pakubwa wauguzi wa humu nchini ambao hawajapata ajira, angalau nao wakapate ajira kule Uingereza. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha sehemu hii. Usiondoke, mwenzangu Kadzo Mwongela atakuwa anakaa naye Bi Safina Kwekwe, katibu katika Wizara ya Utalii, kuzungumzia hali ya utalii humu nchini imekuwa vipi. Jana usiku ulikuwa anazungumza na mtu akiniambia kwamba Malindi sasa hivi hakuendeki, hoteli hata zinaenda kufungwa kwa sababu utalii upo chini, vijana wengi wamepoteza ajira, wamekaa tu mitaani. Je, sekta ya utalii itafufuka vipi baada ya COVID-19? Usiende mbali, Katibu Safina Kwekwe yupo hapa kuweza kukueleza vipi serikali inaenda kufufua sekta hiyo. Shukran sana Bwana Seth Panyako kwa kuungana nami. Tupate pumziko fupi.